Kwa yule ambaye hamjui kama mimi namjua tu Tokali Beats, lakini unajua kuna mtu maybe angetaka kufahamu Tokali majina yake kamili hasa anatokea wapi?
Kwa majina kamili ni najua watu wengi huwa nikuambia naitwa Tokali waamini wajue kama jina la sanaa. But Tokali ni jina langu la kitambulisho, jina kamili ni Simon Tokali Chilialia. So Tokal nilitoa ile I tu kule mwisho nikajiita tu Tokal. At least ikuwe jina kidogo ya kisanii, but ni jina langu kabisa hilo. Yeah.
Au sio? Na ukiangalia Tokali, I mean, maybe kama hii kitu ya production unafanya ni kitu maybe kwa ndani yako ama unafanya tu kwa sababu hauna kazi zingine, ama maybe mbali na production Tokali angekuwa unafanya nini?
Mbali na production ningekuwa nafanya vitu vingine, eh? Yeah, but unajua sometimes huwa kitu fulani kinakuja kwa sababu ya calling, passion tu inakuja. So mziki si kitu nimesomea mimi. Mziki ni kitu yenye tu imekuja on the way, but nilikuwa sure nikasomea vitu vingine kabisa mbali na mziki. So mziki ni kitu yenye ilikuja in between na nikakimaindi and after some time nikajikuta yani kuna ile tu kitu ina happen tu nature, unajikuta tayari uko huko. So kwa mziki ilijikuta tu, it was just something tu ili happen to out of nowhere, like kama impromptu tu hivyo najikuta, but nime appreciate manake nimejifunza vitu vingi, manake production ni kitu yenye nimejifunza. So si lazima ati mtu lazima aende shule nini, mimi nimejifunza mwenyewe, YouTube ndo shule na mpaka penye nipo sahihi. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza fanya, nikitofautisha ile time nilikuwa naanza vitu vingi sana vipya vina learn kila siku. Yeah, so mziki ni kitu yenye ilikuja katikati, but ile ukweli nilisomea tourism and hospitality. Yeah, kabisa. So mziki ni kitu tofauti sana kabisa.
Au sio? Kama unakumbuka vizuri ni ngoma gani ambayo ilikutambulisha kama Tokali?
Kama msanii ama producer, manake nilianza kuimba before produce.
Kama producer. Au sio?
Yeah.
Okay, sasa ni ngoma gani ambayo ilikuleta kwa limelight mpaka kujua kuna producer Tokali jamani mtu wapi?
Maybe watu wengi wananijua kupitia ngoma nyingi sana. Maana nilianza produce Kilo Sound kule juu, kina Tata Boy. Ya Tata Boy alikuja akawa anatembea tembea na ngoma zake kadhaa wakati ule. Yeah, and then time nilikuwa kule pia ni gang, kama unakumbuka wale vijana wale.
Au sio bwana?
Yeah, migengo wale vijana wa wanaitwaje? Mijikenda Vibe, eh?
Jikenda vibe.
So ile nyimbo niliwarekodi nikaweka paka chorus na ikatembea, na hapo nafikiri ndio hapo watu wengi walianza kunijua from there. So hapo whatever yenye happen mpaka sasa hii, I'm sure ni maybe kupitia hizo kazi hizo.
Au sio? Bwana umetaja Tata Boy hapo na ni kati ya wasanii ambao mmefanya kazi nyingi na yeye sana, lakini of late watu hawajakuwa na yeye sana, ikasemekana oh kuna A B C D sijui kama kuna mlipishana mahali. Labda tuweke sana nini ili happen wewe na Tata Boy?
Hakuna kitu bro. Tata Boy ni angalia, Tata Boy ni bro, yeah, ni also ni mtu mwenye naheshimu sana kwa sababu mi production kuja Mtwapa mimi, yeye ndo alinikaribisha Mtwapa.
Tuambie tu kweli.
Yeah, so hata production ile kusema tu ukweli nimejifunza tu nikiwa pale kwao. Najifunza tu mwenyewe mtandao, lakini pale kwao ndo nimeanza production like rasmi ile. So ni mselamu yetu tumetoana mbali sana, but sinajua tena kwa biashara, so kuna vitu venye vitakuja vita happen, kuna venye hamtaelewana nini na hivi na hivi na hivi, so ile happen. Yeah, so siwezi elezea sahi manake ni kitu yenye imekuwa kitambo sana na nishapitia anga nyingi sana za kupeana hiyo same information, so sitaongelea sana manake ni kitu yenye tume brush off tukaelewana, sasa tuko sawa.
Mko sawa?
Yeah, ilikuwa tu ni story tu za kutoelewana kibiashara, but
Au sio? Kwa sababu story behind inasemekana kwamba kule. Okay, mimi nakurejesha hapo kwa sababu zile story ambazo ziko mitaani tofauti sana. Inasemekana wewe uliungana na wasanii wengine kutaka kumzima Tata Boy. Hiyo ikoje mzee? Hiyo inakaje kwako?
sasa naungana na wasanii wengine kivipi? Na mimi ni producer. Sasa naungana na wasanii wengine kivipi?
Ina maana kuna wasanii wengine kuja studio, kwani unamrekodi Tata Boy peke yake hapo?
Hapana, hapana, hapana. Tata Boy alikuwa ni msanii wa pale, studio ilikuwa ni ya mzee wake, na nilikuwa namrekodi ngoma kama kawaida tu vile wasanii wengine. Yeah, so issue ilikuja, hatukuwa na mkataba, tulikuwa tunafanya kazi kisela mtu wangu.
Hamko na mkataba wote labda?
So issue ilikuja, I'm sure mnaelewa pia. So ni kutoelewana tu na mwenye kazi, and then from there tu ikabidi tu kila mtu waangalie penye mawimbi itampeleka. But so far kila kitu iko sawa, tunaongea, tunafanya kazi. Yeah, I'm sure maybe hamjaona, maybe mnatarajia kama maybe tutafanya collab, mimi simbi tena. But tutafanya ngoma na yeye, nishafanya ngoma, nishamixia, hivyo tu, yani maisha tu sawa.
Au sio bwana? Bwana sasa kuna mahali umemention YEMI Gang kwamba ushafanya kazi na YEMI Gang na ni vijana ambao wamekuja kwa limelight watu wakawasikia sana, wakaambiwa sijui maproducer ndo wanakula hela zao, na wale madogo wanapiga hela ndefu lakini hazionekani, ama kwa sababu meshauri ya vile vile, kasema kwamba wale ambao wanakaa karibu nao ile pesa ndo wanaziharibu ama wanawazikula ama wana wanawanyanyasa wale madogo. Kiupande kwako wewe inakaje hiyo kauli mzee?
YEMI Gang, ile kusema kweli tu YEMI Gang ni wasanii wa home. Maanake kwenye watoka YEMI Gang ndio kwenye nimetoka mimi.
Sure.
Yeah, hata some of them ni mabrother zangu wadogo. So wale nilikuwa introduced na Narix, yule ndo kama manager wao na ndo pia ndo producer. Yeah, so tunakaa tu karibu hapo hivyo kijiji kimoja. So venye nilikuwa introduced na wao, ile tukafanya ile ngoma ya kwanza ile Mijikita Vibe, na najua kwa mkononi safi kwa Narix wanafanya kazi vizuri. So siwezi comment kitu kingine tofauti tu, maybe sijui so far naona okay, development yao kimziki haiko kama vile kitambo. So sijui maybe kunaendelea nini, but ile kweli tu hako mkononi mwangu, but ni vijana wazuri sana. Yeah. So mimi msaada wenyewe naweza kuwafanyia tu ni wakikuja napigia vibe nafanyia ngoma. Yeah, but najua kwa mkononi mwa producer mwingine.
So unalipa wao ama analipa ni manager wao?
Si mambo ya malipo siwezi ingilia, sijui. Siwezi elewa, sijui mambo ya malipo ni siwezi elewa. Maanake so far sija handle any of their business nini. Kitu nafanyia ni ngoma tu niwafanyie, niwapeane hivyo. Yeah.
Free.
Free. Ni watu wa home, vijana wa nyumbani.
Oh, unafanya kishikaji.
Si nimekuambia na hata ni mabrother zangu, sasa mbona unawachaji? Mabrother zangu wadogo, I'm sure maybe huwezi jua ni nani, lakini one of them, yeah. So siwezi wachaji, alafu vijana hata wanakuta pesa wapi hata wanilipe.
Au sio?
Hata ukiwalipa ule muziki, ukiwalipa watumie ile hela tu wasaidie maisha. Yeah.
Sio, nishakuelewa. Labda sasa ukiangalia kwenye masuala ya production I mean, toka nisema kailo. Bwana sorry. Sorry sana tokale. Angalia, unajua kuna hii historia kwamba maproducer hawana umoja.
Yeah.
Unakuta maybe ukiangalia kama tukisema ukiangalia Bongo kule unapata Stokiza amekaa na Liza, sio amekaa na nani, wanafanya ngoma moja. Yaani jamaa akipiga kodi, mwingine pia kodi pamoja. Lakini ni tofauti sana kwetu hapa. Labda unahisi huu utengano wa ama production ama producer unaletwa na nini mzee?
Kwa hilo mtu wangu siwezi kuongea sana, lazima nikupatia sababu, manake ile kusema ukweli tu mimi ni producer mwenye nimekuwa kwa industry si muda mrefu.
Ongea tu side yako.
2020 ndo ni kama najifunza production mpaka 2023. So nimekuwa pia nikilani industry ya coast venye maproducer wanaungana, na nishaona venye kunaendelea, though sija ingia ndani kiundani, so siwezi elewa. Najua hakuna ile like venye unasema utangamano wa producers kama venye wabongo wako.
Yeah.
So siwezi elewa bado ni kwa nini, but kivyangu mimi najua kuna producer wenzangu sana wenye tuna saidia napiga kazi kina Mua Beats, ya tushafanya kazi, nampatia kazi namalizia hivyo. Yeah, but hao wengine maybe sijui hao wakubwa zetu. Sijui wakongwe zetu, sijui. But ni kama kuna ni kitu yenye imekuwa ikiendelea, I'm sure na hiki cha kizazi cha producer wetu sisi wa hii generation ya kwetu, I'm sure hiyo ni kitu yenye maybe haiko tena.
Au sio?
Kama hii kwa labda ni wale wakongwe zetu, wakubwa zetu maybe walikuwa hivyo, but sisi wadogo maproducer wachanga wenye tumeanza juzi hatuna hiyo issue. Maana tunajua mkisaidiana vile as in kwa kazi moja hivi mnaingiliana, unasaidiana hivi nasaidiana hivi, kama kuna idea nini nini vile, ndo mziki at least zile idea pia zinakuwa safi vizuri. So ukisema tayari you just keep on yourself peke yake, kazi unafanya nini, mix master, huwezi kuuliza mwenzako ni hivi na hivi na hivi, mkasaidiana mawazo, mkasaidiana hata ma software nini, vitu kama hizo, inakuwa tricky, maana hata ile creativity pia inahitaji ukiwa peke yako unaambiwa jiko moja halinjiki chungu.
Au sio bwana?
Yeah. So ile kusaidiana inakuwa fresh, at least saidia pia mnapata ideas zina change kila mara, flavors zinakuwa safi. Yeah, but kama unafanya kitu kimoja kila mara the same same thing, hakuna venye utafanya mziki utakuwa tofauti. Kila siku utakuwa unatengeneza the same same thing. So inakuwa yeah.
Au sio?
So me I think hiyo issue ya maproducer kwamba washikani, kwa sisi maproducer wachanga sijaona.
Hujaona?
Sijui labda sijui hao baba zetu sijui.
Au sio? Okay, speaking of kwamba ni maproducer mko na umoja, nikwambia una ranki ya maproducer kama watano hivi. Producers kama watano hivi ambao nawakubali. Ambao mnakuja mnachipuka pamoja kana na.
We tunachipuka. Wenye tunachipuka ama wakubwa zetu.
Ni rangi tu producer watano hiyo unawakubali.
Siwezi kusema au wengine maybe nitawataja, si wenye tunachipuka, wenye nachipuka na producer wenye najua naweza kuwa yeah.
Sawa, tunawakubali. Sawa.
So producer number 1 mimi namkubali ni Techniques, Sound Chief. Namuita Sound Chief. Techniques, kuna Mumo Beats, producer Kailo, yeah, kuna yeah. Au ni watatu. Kuna producer fulani ako hapa Bamburi anaitwa Master Bram. Yeah, kuna mkongwe Toti. Yeah, Toti ni producer mwenye at least tumeclick sana. Tumesaidiana kimawazo, tumeenda pale kwake tukasaidiana hivi moja mbili tatu. Yeah, of late tumekutana na Khalid pia ananisaidia kimawazo.
Sio.
Yeah, so na producer ni wengi, wengi sana, yeah.
Sio. Sema yani huwezi kuzitaja kwa sababu kwani kwa hiyo list mimi inakuwa.
Eh?
Nikwambia watano, na maana wewe uko nikwambia yani ina maana wewe uko watano ndani ama?
Watano. Ah, mimi mbali na mimi yani, mbali na mimi.
Sasa mimi naja wengi mzee. Anyway, sawa.
Mbali na mimi producer ni wengi. Nimesema kuna Mumo, kina nini, hata ukienda huku juu Kilifi kuna ndugu yake J Crack yule Dhili Dhili on this anawakilisha vizuri.
Sure.
Yeah, so tuko wengi sana.
Au sio? Ndio sawa, nimekusoma bro. Labda sasa hii Tokal Beat ama studio za Tokal sasa maybe kuna msanii gani ambaye sasa unampania kumsukuma huu mwaka ama maybe umesaini wasanii wangapi so far kwa studio?
So far ile ukweli tu hatuna nguvu ya kusema tumesign msanii, manake nikisema kusign msanii kuna vipengele vingi sana.
Sure.
So far tunaweza sema tu ile tu tunasaidiana tu. Yeah, tunasaidiana Panzili hapa. Yeah, na kuna vijana wengine waitwa Twinkies, I'm sure ushasikia. Washaimba ngoma na Nadi itwa Unariani na Loba, ushajua.
Yeah.
So hao ndio vijana wawili wenye tunasaidiana. Twinkies ni kama band, Panzili ni independent. So tunasaidiana tu seti tumewasaini. Maanake mimi naweza kuwapatia tu offer ya kutengeza audio, but kama ni video wanajipiga piga pia na wao, at least hivyo ndo tunasukuma sukuma tu, but the same year still na deal na wao bado still. Nikikuwa na nguvu za kushikilia wasanii wengine nitawashikilia, but so far tuko na hao tunasaidiana. Ya, ukienda home kule nimesema kuna miji waitwaje hao? YEMI Gang.
Yemi gani?
Ya, tunasaidiana tu hivyo. Ya, tena kuna vijana wengine pia huko home wanaitwa KD Fellas, walizaliwa kutoka YEMI Gang. Hao this year pia nitakuwa nawasaidia kupiga job. Ni vijana wa home pia.
Au sio?
Yeah.
Ayo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibi Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.